Karibu sana ndani ya Cambridge Media. Labda tunazungumza na nani siku ya leo?
Ya, asante sana Cambridge Radio. Mnazungumza na Dr. Andrew Saina ambaye ni naibu mkuu ama deputy principal in charge of administration, Koshin Technical Training Institute. Koshin iko Uasin Gishu County under Moiben Sub County. Ya, na tumejumuika siku ya leo ili tufanye hii athletics pamoja. Tuko na TVET institutions more than 20, actually ni 25 in number ya North Rift region. So sisi wote tumekuja kwa uwanja huu wa University of Eldoret. Sisi kama host tunafurahi sana ya kwamba tumehost hii event mara yetu ya kwanza na wote mnakaribishwa. Asante sana Cambridge Radio.
Ikiwa ni mara ya kwanza wana Koshin kuweza kuhost events za indoor athletes, ni changamoto gani ambayo labda unaona mmekumbana nayo kama host kwa mara ya kwanza?
Kama vile changamoto kubwa sana ni facility. Kwa vile mnajua ya kwamba Koshin hatuna uwanja ya kutosha. That is why tumekuja huku upande wa University of Eldoret ili tujumuika pamoja kwa hii sehemu ya uwanja yao. Lakini Koshin sisi ni a young and growing institution na tunafurahi kwa sababu tumeungana pamoja. Ile vyuo vikubwa vikubwa kama National Polytechnics kutoka sehemu zote ya North Rift ya kwamba tumejumuika pamoja na tumeweza kuhost. Leo ilikuwa opening ceremony asubuhi na tulifunguliwa na County Director TVET. So tumefurahi sana kama Koshin TTI. Asante.
Kama shule ama kama taasisi, ni vipi huwa mnakuza talanta za wale wanariadha hasa wa indoor athletes?
Yes, tunakuza talanta mbalimbali kama Koshin, apart from offering quality technical training and research, pia tunakuza talanta mbalimbali kama hii mchezo ya kukimbia, tunakuza pia indoor games, ball games, mchezo mbalimbali. Lakini mnajua Koshin sisi ni the champions, iko mahali penye wakimbiaji wanatoka. We are the source ama the home of champions. Yes.
Nyinyi kama Home of Champions Koshin Technical, ni motisha gani huwa mnapeana pale kwa wanariadha ili kuwapa morali zaidi?
Tunaambia kwamba kujeni Koshin. Kujeni Koshin TTI ambapo mtapata athletes wale professional.
Silence for the start.
Hapo mtapata kujumuika pamoja ili mupate hiyo kukuza talenta.
Silence for the start. 800 meters women.
Tunakaribisha nyinyi wote.
On your marks.
Na pia Koshin tunajulikana kwa kupeana skills.
Get to the curve.
Tuna develop skills na tunafurahia sana ku partner with various industries within the region ili ya kwamba vijana wetu wanapata pia skills na kukuza talenta mbalimbali kama hii siku ya leo.
Labda ni vipi mna support wale trainers pamoja na coaches?
Ya, ni tuna support kwa njia mingi. Kama vile trainers wetu tuna support kama mtu anajua ako na talanta fulani, tunakuza yeye, tunaruhusu yeye akuje tujumuika pamoja, tuna train pamoja na tuko na coaches wale wako na ujuzi. So karibuni Koshin. Yes.
Labda swali ya mwisho kabla hatujaweza kumalizia, kuna ushirikiano yoyote kati ya Koshin pamoja na labda wazazi pamoja na jamii?
Kabisa tuko na ushirikiano mkubwa sana, hasa our main stakeholders. Wazazi tuko na ushirikiano kubwa kwa sababu wazazi wanalipia vijana wetu fees ili ya kwamba wapate ku acquire their skills, alafu pia kukuza talanta. Tunashirikiana pia na our development partners ambapo wanatusaidia kwa facilities.
Haya, naona kuna mwenye anahitaji usaidizi hapa, tafadhali. Kuna mwenye anahitaji usaidizi hapa, tufike.
Tuko na our major development partner inaitwa Rafiki ya Maisha ambapo headquarters yao iko in France.
First aiders, first aiders. Tufike first aiders tafadhali, tuharakishe. Tumchunge uwanja, tumchunge uwanja.
Asante sana.
Paris, France.
First aiders.
Na tunashukuru sana kwa sababu wametupatia facilities, almost 90% of the facilities ya Koshin tumepewa na Rafiki ya Maisha.
Shukran tena zaidi. First aiders.
Na tunashukuru pia serikali ya Kenya through the Ministry of Education kwa kutupatia the state of the art equipments, especially the electrical and electronics engineering equipments and machines ambapo wanafunzi wetu wanatumia ili wapate hiyo ujuzi ya kwenda kutumia huko kazi za nje. So tunashukuru sana our all stakeholders, even our suppliers, tunashukuru all the stakeholders of Koshin TTI, tunashukuru sana kwa umbali huu tume enda pamoja ama hii safari tumeendanisha pamoja, tunasema asanteni sana.
Sport officer wa Eminem unahitajika hapa. Sport officer wa Eminem. Sport officer wa Eminem.
Labda neno ya mwisho kwa wale ambao wanashiriki ama participants, wakiwa ni wale wa Koshin pamoja na wote ambao wanashiriki, ukizungumza wewe kama host.
Ya sisi kama Koshin, kwa niaba ya principal wetu ambaye ni Madam Sibora Kuto, tunasema ya kwamba karibuni ili tuende pamoja kwa hii maneno ya michezo, kwa maneno ya kukuza pia maneno ya skills ama ujuzi.
Naona wanazidi kujikaza kweli kweli. Ndivyo hali ilivyo hapa ndani ya the University of Eldoret Grounds.
Karibuni so that tupate ya kwamba nchi yetu imeendelea mbele, na nafikiri serikali pia watatusupport kwa hii safari ili vijana wetu wapate ujuzi na wapate kukuza talenta mbalimbali kama kukimbia na pia ile indoor games ambapo inaendelea pale Koshin kwa sasa tuko na table tennis, badminton na kadhalika.
Mambo iko sawa sawa kweli. Kama mnavyotazamia. Naona first aiders wanang'ang'ana pale.
So tunasema asanteni sana, na pia kesho bado tunaendelea. Hii ni siku ya kwanza, so kesho bado tunaendelea na ma finals ama semi finals inaendelea kesho mpaka finals. So institutions wote wenye wameshiriki kwa hili event tunashukuru sana, kutoka Lodwar TVC all the way mpaka Baringo County, all the TVCs in Baringo, all the TVCs in Trans Nzoia County, all the TVCs in Elgeyo Marakwet County, all the TVCs in Uasin Gishu County.
Haya, Gilvin Nawala, niko na ID yako. Gilvin Nawala. Lesiandiki, niko na ID yako. Anaitwa Lesiandiki Gilvin Nawala, niko na ID yako.
Asanteni sana kwa kushiriki nasi. Asante.
Nitafute tu hapa penye niko.
Asante sana mpenzi mtazamaji, bila shaka amekuwa ni Deputy Principal Koshin Technical, na imekuwa kubwa sana, ni ndani ya Cambridge Media.
Niko na ID yako. Yeah, silence for the start. Silence for the start.
Ni awamu mwingine tena tunazidi kushuhudia mbio ama mashindano ya KATTI ambayo imeandaliwa siku ya leo katika shule ya chuo kikuu cha Eldoret University.
Tunaingia pia, alafu inakuwa shwari kwa mpigo tena zaidi. DJ.
Na bila shaka nimepata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa KATTI. Ningependa labda ajitambulishe, anaitwa nani na shughuli hii uweze kumjua zaidi. Mambo vipi?
Poa sana. Kwa majina naitwa Eric Tanui. Mimi ndio mwenyekiti ya sports katika North Rift region yenye inajumuisha six counties na tuko na institution 27 wenye wana participate leo. Hizi ni kitengo cha region yenye tutachagua wakimbiaji ama wanaspoti wenye wata represent hii region katika national kutoka next week tarehe 11 hadi tarehe 13 katika Nyayo National Stadium. Baada ya hiyo tutakuwa na team pia kutoka hilo national wenye watachaguliwa kuparticipate kwa AK competition wiki inayofuatilia. Asante.
Labda ile vision ama ambayo tunasema labda nia kwa wanariadha ambao wanashiriki siku ya leo kwenye indoor za athletics ni gani kama wana KATTI?
Lengo zaidi ni kukuza talanta na pia tunajua spoti pia ni part of earning, na huwa tunajumuika pia, unakuta wanafunzi wetu tukienda pale AK wanachaguliwa kuwa wanaingia jeshi wengi sana. Last year tulikuwa na four of them kutoka region na tunafurahi, so tuna expect pia sisi ni champions katika national, so next week tuna Tunapambana ili tu retain ilo championships yetu katika Nyayo National Stadium.
Labda mnakuza talanta vipi kwa yule upcoming amba pale grassroots kuna labda mwanafunzi ambaye yuko na talanta na hajaweza kupata nafasi ya kujiunga na taasisi kuu. Nyinyi kama KATTI mnafanya nini kukuza talanta ya yule mwanariadha?
Asante sana kwa swali hilo. Huwa tunafanya bidii tukikuta talanta na ajenda katika chuo chochote, huwa tunaenda tutafuta kwa camp wenye wako Iten, wenye wako Kaptagat, hata Kapsabet, huwa tunaenda convince hawa and ili tukuze talanta na majority of them utakuta pia hawana muda, lakini tunawapea part time na online classes ili tuwapate ujuzi pia kama plumbers, ICT na pia talanta hizi zetu zinasaidia sana baada ya maybe kuacha mbio. So tuko na mpango mzuri katika wakimbiaji wetu wote katika Rift Valley. Yes.
Kama KATTI ni mikakati ipi mnaweka ili kuhakikisha kwamba mashindano haya yanakuwa free and fair kwa wanariadha wote?
Kusema ukweli sisi tunajaribu sana. Tunatumia AK officials. Kama leo tuko na AK officials 13 kutoka Uasin Gishu, na hawa ndio wakubwa, hawa ndio wanatuangalilia kuwa inakuwa fair kabisa, na nahakikishia wewe hata 100 meters utakuta tuko na photo finish hapo, na ukiwa na any problem unakuja tunakuonyesha, unakubali wewe mwenyewe. So tumeweka mikakati kabisa, and that's why tunafanyia uwanja standard. Huwa tunafanyia either UoE ama Tambach ndio ziko na standard fields. Pia siku ile Kipchoge itakuwa, we normally convince them, wanatupea, tunalipa pesa kidogo ili tukose tutengeneze talanta ya wana spoti. Yes.
Labda kando na wanariadha tuzungumzie kuhusiana na wakufunzi ama coaches pamoja na wale trainers. Ni kama nyinyi kama KATT ni support gani huwa mnatoa kwa wale trainers pamoja na coaches?
Trainers na coaches huwa tunawapeleka training. Na kwa sababu hapa tuko na officers karibu 60, na nimekuambia wale wako hapa wenye wanatusaidia ni 13, kumaanisha hao wengine wote ni trainers wenye tunawapeleka training kabla wakuje ku officiate. So wanapata support, na uwezi officiate kama una cheti cha kuonyesha umefuzu. Yes.
Haswa changamoto hasa ambayo inawakumba saizi kama KATT ni kama gani?
Changamoto ile inatuchangia sana ni finances. Huwa unakuta wanafunzi wanaweza chaguliwa na pengine na coaches wapelekwe camp, na hiyo camp inataka to sponsor those students maybe for 3 months, na hatuna hiyo pesa. Ile pesa tutatumia hapa ni mpaka national. Ikisha tumaliza national na AK, tumemaliza bajeti yetu. So inabidi kama shule iko na maybe pesa mzuri kama Eldoret National Poly wanaweza jenga camp. Hiyo ndio tunaomba serikali pia wangetuanzishia training fields katika hizi chuo zetu za kiufundi, ingekuwa vizuri sana, because utakuta hatuna standard fields kwa hizi chuo zote isipokuwa Poly ndio wana Eldoret Polytechnic ndio wanajaribu, lakini kwa hizi zingine zote hatuna standard field. Asante.
Labda kwa sasa KATT mna labda partnership na zile bodies za international ama pamoja na wale sponsors, endapo labda kutakuwa na mwanariadha mzuri hapa aweze kupata nafasi labda ya kukuza talanta yake zaidi.
Kusema ukweli hatujapata hiyo partnership na wakuzaji wa nje kwa sababu hao wanakujanga direct kwa AK na so AK huwa wakirealize wanachukua hawa then wanapartner na hawa sponsors. So we bado tunajaribu kupenya. Najua hii kazi si ngumu, si rahisi, si rahisi kusema ukweli. Yeah.
Unadhani labda serikali ingetafuta labda mbio nyingine labda ya kupata partnership kando na wale wa majuu hapa Kenya?
Pia tunajaribu kama KATTI tunajaribu kabisa.
Na tulikuwa tumeanza na East Africa, but changamoto ikakuwa ni pesa, na serikali inajua tumeandika barua na serikali inajua tunataka hizo kupata hiyo partnership, lakini hatujabahatika, na naamini in time being tutabahatika. Yes.
Mashindano ya leo ikiwa ni fourth edition kulinganisha na third edition ambayo ilifanywa mwaka uliopita kule Tambacha. Unaangalia vipi kwa labda kwa ushindani, labda ile kujipanga, una compare vipi kulingana na ile third edition?
Third edition ilikuwa sawa, hata hii pia ni sawa sana kwa sababu in our third edition tulikuwa na institution 22, leo tumeongezeka matano, kumaanisha competition iko very high, na unapoona hata siku ya leo utakuta we'll get good athletes wenye watacompete katika national. Yes, so kila wakati tuna expect kuimprove, so this is a good improvement. Kwanza kama tumekuja university, at least we are feeling we are doing well. Yes.
Nyinyi kama najua kwamba wewe ni principal pale Kipkabus TVET, labda nyinyi kama taasisi pale huwa mnachukua hatua gani labda kusupport talent yule, labda kuna mtu ambaye amemaliza shule na ana talent. Nyinyi kama Kipkabus labda huwa mnasaidia pale?
Yes, wakikuja pale chuoni, mtu akionyesha talanta huwa tunajaribu kukuza kabisa. Kama saizi tuko na vijana karibu tano wako camp Kaptagat, hawawezi kuja kila siku kuja Kipkabus kwa sababu ya program yao. So huwa tuna organize weekend classes na sometimes evening classes, tunawapelekea huko ama wanakuja and tunawapea support. Changamoto ni fees, sometimes hawana fee, sometimes serikali inachelewa kuwapea hiyo fee ingine, HELB na scholarship, so hizo ndio changamoto, lakini sisi kama Kipkabus we are very kama mimi kwanza ni mtu wa spoti, singependa kuona talanta ikipotea. Yes.
Asante sana. Labda swali ya mwisho tu, ujumbe kwa wale ambao wanashiriki ama participant siku ya leo.
Ujumbe ni nawatakia kila laheri na napenda kusema kuwa washindi tutawatuza na medals na pia trophies, so wajikakamue kabisa. Asante sana.
Asante sana kwa wakati wako.
Thank you.
Bila shaka amekuwa ni mwenyekiti KATTI Eric Tanui ambaye vilevile ni mwalimu mkuu kwenye shule ya Kipkabus TVET. Imekuwa mahojiano ya moja kwa moja. Karibu tena mpenzi msikilizaji, ni wakati mtazamaji, ni wakati mwingine wa tuweze kuzungumza na tuweze kukutana na wacha tujue ni nani tuko na yeye siku ya leo, atuwatambulishe na labda anatoka taasisi gani.
Yeah, DJ. The following athletes waje hapa mbele ya
Mambo vipi, habari ya jioni?
Nzuri sana nashukuru.
dais now.
Absalom Biwott kutoka Kapcherop Technical na tuko kwa Kati Sports.
The following to come in front of the dais now. Gideon Rotich from RVTTI.
Yeah.
Wewe ni unafanya coaches pale ndani ya Kapcherop Technical ama shughuli gani pale ndani ya Kapcherop?
Franklin Rotich, Koshin, and John Masai, Kitale.
Mimi ndio msimamizi wa wanafunzi, Dean of Students, ambayo pia sports iko ndani ya Dean's Office.
Tafadhali, come to the call room now. Not please come in front of the dais now.
Yeah.
Asante sana.
Gideon Rotich, Franklin Rotich, and John Masai.
Labda siku ya leo tuanze na shule, mna mpango gani labda ya kukuza wanariadha pale ndani ya Kapcherop Technical Vocational College?
Kujeni in front of the dais for the award of the 10,000 meters men results.
Asante sana kwa sababu Kapcherop ndio sisi wenyewe tunajivunia kuwa ni chuo ambacho wanariadha wengi ambao wamepopea wametoka kaunti ya Elgeyo Marakwet County.
Likewise to the following: Hilary Wangila, Kitale, James Nyongesa, Baringo, and Sheldon Mugita, Baringo.
Sisi kama chuo hatujaachwa nyuma, tumeiweka mikakati ambayo tuko na wanafunzi ambao tunawafanyia mazoezi, trainers wetu ama walimu ambao wanasimamia hiyo mambo ya riadha wanahakikisha ya kwamba wanafunzi wamefanya mazoezi ya kutosha.
Kindly come to the call room now, in front of the dais now. Hilary Wangila, James Nyongesa, Sheldon Mugita. Kujeni in front of the dais for the awards now.
Tumeingisha kwa program yetu ya kwamba pia si masomo peke yake, ya kwamba pia wajihusishe na mambo ya co-curricular activities ambayo moja yao ni sports, ambazo kwa sasa tumekuja leo kushindana na wao.
Likewise to Sylvia Wafula,
Yeah.
Labda nyinyi kama shule ya Kapcherop, mna partnership yoyote na labda zile taasisi za michezo ama mtu yoyote ambaye labda wanariadha watakuwa wanachukuliwa pale?
Kapcherop, Daisy Wanjala, Eldoret, and Fatma Imra, RVTTI. Come for the awards of the long jump women. Just come right now.
Kwa sasa hatuna, lakini tuko na waja niseme majirani ambao wameanzisha camps ambazo ziko kama Kapsait camp, wako Kipigos.
Kama umesikia jina, kuja in front of the dais right now. Last call, Sylvia Wafula, Kapcherop, Daisy Wanjala, Eldoret, and Fatuma Imra, RVTTI.
Tuko na hizo mikakati ya kwamba kuenda mbele tutahakikisha kwamba tumepatana na wao, alafu the best of our students wanaweza chukuliwa na pia wanaweza kuja kutusaidia pia ili tuweze kukuza hizo talanta za wanafunzi.
Gideon Rotich, RVTTI, Franklin Rotich Koshik, and John Masai, Kitale.
Yeah.
Nyinyi kama taasisi ni vipi huwa mnafanya labda kuwapa motisha ama moral wale wanariadha pale ndani ya Kapcherop TVET?
Kindly harakisheni. Kindly harakisheni. Tafadhali harakisheni.
Kwa mara nyingi huwa tunawasaidia wanapokuja shule, tunawasaidia kwa ile hali ya kuwapatia mavazi, tunawasaidia pia kama kuna programs ambazo zinaendelea shule na pengine mambo ya fee, kama wako na challenge kidogo kidogo, huwa tunawapatia kipaumbele, kwa sababu tunajua si masomo peke yake, ni vizuri pia wahitimu na tuwasaidie pia vile vile kukuza hizo talanta zao.
Hey, kama umesikia jina, come in front of the dais. Tuharakishe tafadhali.
Yeah.
Kando na labda wale wanariadha, vile vile tuna coaches pamoja na wale trainees.
Tuharakishe kama umeweza kusikia jina yako. Tuharakishe, come for the awards.
Nyinyi kama taasisi ni vipi, labda ni kipi mnafanya kuhakikisha kwamba wale coaches pamoja na trainees wanapata full support kutoka kwa shule?
Kama umesikia jina yako, tafadhali tuharakishe. Haya, tuharakishe tafadhali. Tuweze kuharakisha.
Kwa mara nyingi huwa tunawapatia exposure, kama kuna trainings ambazo ziko huwa tunawatuma ili pia kando na kuguza ama kukuza zile kurudi kusaidia wanafunzi wetu, pia hawa kwa kibinafsi wanapata hiyo fursa ya pia kujiweka ama kuiweka zile rada yao iende juu katika zile institutions ambazo pengine watakuwa picked na waende pia wasaidie katika kitaifa.
Kama umesikia jina yako, hakikisha unaharakisha. Ehe. Hapa ni kujikaza tu kisabuni kweli kweli, kuhakikisha kwamba mambo iko sawa sawa. Tumesema siku ya leo kuna wale washaona medals zao mapema. I will request the deputy principal Lodwar TTC come and award these medals.
Yeah.
Je, unahisi kwamba Kapcherop pale taasisi mna vifaa vya kutosha labda kwa mazoezi?
Welcome. The deputy principal Lodwar
Kwa sasa nitasema la na ndio, kwa sababu kila kitu huwa tuna mahali pa kuanzia.
Award these medals.
Kwa sasa tuko nazo lakini hazitoshi. Lakini kuenda hapo mbele kidogo, najua vile tunatafuta wahisani na shule pia iking'ang'ana kuweka pia pesa kidogo kidogo, siku moja tutahitimu hapo.
Haya, watu wanajikaza kweli kweli. Sorry, we request number 3.
Yeah.
Labda ni mbinu gani nyinyi kama Kapcherop huwa mnatumia pale kuchagua wale wanariadha?
Number 3, 10,000 meters. Number 3, 10,000 meters, take your position.
Kwa mara nyingi tunakuwa na events interclasses competitions ambazo wanashindana kulingana na departments, na hapo ndipo tutapata wale the best from each department, kisha tunawakutanisha pamoja wa form team kubwa ya Kapcherop Technical.
Number 2, 10,000 meters the champion come. Mama, usipande kwanza.
Yeah.
Changamoto ambazo mnakumbana naye kama taasisi kwenye mashindano haya ya ndani ama indoor athlete?
Haya, hao wanatumia simu wasonge kando kidogo for the camera.
Mara nyingi huwa programs ambazo zinakuja ambazo ni za kati, sometimes sisi wenyewe hatujisimamii, tunahitaji pia ya kwamba tuko na ile kati ambayo inasimamia mambo ya games.
Kuna huyu anatumia simu, tafadhali kamera iko nyuma. Number 2, take your position.
Wanapoleta kalenda zao, pengine wanafunzi wetu kwa mara nyingine pengine wako kule attachment, na wakati huo michezo fulani ikiwa inafanyika, wanafeel wangekuwa part of this. So saa zingine hiyo curriculum yenye tunafanya kwa shule saa zingine inaweza tofautiana kidogo na zile zao za masomo. So hiyo ni changamoto kidogo, kwa sababu the best of our students sometimes maybe hiyo season kama ni ya riadha for example ama mipira hawako katika session wakati huo.
Let's appreciate him. Face the camera. And the champion from RVTTI, Panda juu.
So hizi ni some of the challenges ambazo tunakutana nazo. Na wakati nyingine pia wanafunzi wengi wakati mwingine maybe wakati wako shule saa zingine wanaambiwa kwamba pengine kuna ile kwenda kusoma na kubalance, ile balancing yao sometimes pia kidogo iko na challenge, because kuna wengine pia wana feel like hapana, wacha tuendelee na pengine kusoma, ile time ya kwenda kufanya mazoezi wana feel pia waendelee kuendelea kusoma.
Mambo sawa kweli. Angalia kamera, angalia kamera. Aha. Hapo safi kabisa. Thank you. Asante. Tuachie cameraman nafasi. Asante, asante.
Hizo ndio challenges ambazo tuko nazo. Yeah.
Thank you.
Mmejiandaa vipi kama taasisi labda kuwafikisha wanariadha wenu kwenye ile kitengo cha national ama kitaifa?
We have the sport officers from Kitale University. Thank you.
Kwa sasa tuko katika, wacha niseme kwa preparation zetu kama Kapcherop always in a winning team, mimi nina hakika na hapo kesho baada ya kukamilisha hiki, wakati tutakamilisha hii mashindano, mimi nina uhakika ya kwamba sisi kama Kapcherop tutapata nafasi ya kuwasilisha wanafunzi wengi katika nationals.
Yeah, discuss lane number 3. Take your position from Baringo. Haya, unaangalia kamera.
Yeah.
Aha, Junior
Kama Kapcherop ni vipi huwa mnafanya kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano ya wazazi na wa jamii na jamii kwa ujumla kwenye masuala haya ya kukuza talanta hasa ya wanariadha?
uko sawa. Number 2 from Baringo. Haya, angalia kamera.
Kwa mara nyingi because tuko kama community school, sababu chuo cha Kapcherop kiko katika eneo ya Marakwet West, kuna watu ambao wanazingira sisi.
Aha. And the champion. Thank you. And the champion from the Kitale National Center.
Hatuwezi tukasema tunajisimamia kivyetu. Tumekuwa na uhusiano mzuri tukiwa na hizo mashindano kama in the department, huwa tunaenda tushiriki kwa uwanja ambayo ni ya community, na huwa wanakuja vizuri, tunashiriki wote, wanatupea support, na pia wanafunzi wetu kwa sasa wanaishi pia Katika community na wametufanyia kazi nzuri sana.
Haya, kwenye hizi mbio unaona raundi ya mwisho kwa wale wa kwanza anang'ang'ana kweli kweli. Haya, cameraman tafadhali tupatie cameraman huyu ample time, eh? Alafu una smile kidogo.
So wakati tunakuwa na mashindano, na si ya riadha peke yake na si ya michezo peke yake, hata wakati tuko na exhibitions ambazo tuna zile courses ambayo tuna offer, wanakuja kufanya kitu inaitwa showcasing, wanakuja kushowcase what they have, na community wanakuja, wawe wana biashara, wawe ni wazazi, wao wanakuja sote kwa pamoja waone ile kazi ambayo tunafanya katika chuo cha Kapcherop.
Asante. Asante. Thank you so much. Long jump relay. Long jump relay. Number 3 from RVTTI, take your position.
Yeah.
Labda swali ya mwisho kabla tujamaliza, kama wana Kapcherop, labda ni kipi huwa mna ama ni hatua gani huwa mnachukua kwa mwanafunzi yule ambaye yuko na talanta pale grassroots, labda hana uwezo ya kujiunga na chuo cha kiufundi cha Kapcherop?
Haya, naona 800 meters ladies. Naenda kutazama pale 800 meters ladies. Tuombe Nicole.
Kwa sasa ofisi yangu ambaye ni ya Dean of Students, na tuko na principal wetu ambaye ni mstari wa mbele na anapenda sana ya kwamba kila mtu hasa vijana wasikae nyumbani.
Smile Ana smile kidogo.
Huwa tunapoenda marketing yetu huwa tunawahimiza sana ya kwamba kama uko na talanta yeyote kuja the Kapcherop Technical, na huwa tumekuwa na ushirikiano kwa ofisi through Office of the Dean.
And the champion from Kapcherop. Haya, huyu anamaliza. Tafadhali mumwangalie.
Tumekuwa na ile orodha ama list ambayo tuna treat hawa kama ni very needy students, kwa sababu wako na ile hamu ya kuja kusoma lakini maybe hawajapata hiyo fursa.
Asante, asante.
Huwa tuna document na huwa tunashukuru pia wale sponsors wetu kama ni NGCDF ya Marakwet West, County Government na zile county zingine.
Haya, panda juu tupige picha. Thank you.
Huwa tunapopeleka maoni yetu ama request zetu, huwa wamekuwa wakisupport sana kwa hizo programs. Haswa hata watu ambao hawajiwezi, wale PWDs, tumekuwa tukicombine malist na tumewapea na huwa wanasaidia sana hawa, na kwa pamoja tunasonga mbele.
Asante sana. Mbio ambazo zinafuata ni 800 meters za kina dada. 800 meters za kina dada ndio mbio ambazo zitakazofuata sasa hivi.
Neno ya mwisho tu labda kwa wale ambao wanashiriki ama participant.
Naomba DJ unanipatia refu
Samahani?
Nasema labda neno la mwisho tu kwa wale ambao wanashiriki, wanariadha ambao wameshiriki siku ya leo.
kidogo. Kidogo, nipatia refu kidogo.
Basi tunawatakia mema kwa wale wote ambao wanashiriki leo, tunasema let the best person win, na Kapcherop huwa tunasema tunajiamini, tunasema sisi huwa tunashinda, but tunawatakia mema kila mtu.
Tafadhali kama unajua uko unahusika, harakisha kwa sababu masaa pia yanatupa kisogo.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Asante.
Bila shaka amekuwa ni Dean of Students Kapcherop Technical, na imekuwa mazungumzo ya moja kwa moja.